Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Bwana, kwa sasa suala la beki wakati wa Coastal Union na Taifa Stars Bakari Nondo Mwamnyeto kuvaa uzi wa rangi nyeupe na nyekundu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club msimu ujao ni uhakika. Lakini wekundu hao wa Msimbazi wapo bize kwanza na mchakato wa kuwaongezea mikataba mipya wachezaji wao wa zamani wanaowahitaji, na mchakato huo utakamilika mapema kwa asilimia kubwa, kwani mwenyekiti wa bodi hiyo ya wakurugenzi bilionea Mo Dewji ametaka suala hilo la kuongeza mikataba ya wachezaji wa zamani limalizike mapema zaidi. Taarifa kutoka kwa wekundu hao wa Msimbazi ambao hadi sasa wanaongoza msimamo wa ligi kuu bara inadaiwa mchakato unaanza na Mzamiru Yasin, Hassan Dilunga HD na Shiza Ramadhan Kichuya ambaye hajapata nafasi kubwa ya kukipiga Msimbazi tangu atue akitokea nchini Misri. Shiza Kichuya hakuwa na msimu mzuri, alisaini mkataba wa miezi 6 na sasa inaelekea ukingoni. Mzamiru tayari ameshasaini mkataba mpya wa miaka 2 ambao utamalizika msimu wa 2022, wakati Hassan Dilunga HD anasubiri kurekebishiwa kipengele cha nyongeza ya mshahara zaidi ya ule wa mkataba wa awali ili aweze kumwaga wino kuendelea kukipiga Msimbazi. Wakati mchakato ukiwa wa moto huko Msimbazi na jina la Bakari Nondo Mwamnyeto kugonga vichwa vya habari kutua Msimbazi, maisha ya kiungo mwenye mwendo na mashuti makali kuelekea langoni mwa wapinzani Said Hamisi Ndemla yanaonekana kuwa magumu Msimbazi kutokana na kutopata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza. Mkataba wa mtaalamu huyo wa mikwaju mikali upo ukingoni na taarifa za ndani zinadai kuwa uongozi hauna mpango wa kumpa mkataba mpya. Hivyo zile tetesi au nafasi ya kutakiwa na Dar es Salaam Young Africans huenda muda sio mrefu ikawa wazi, na kama kweli Yanga wanamuhitaji basi katika msimu mpya Ndemla atavaa uzi wa njano na kijani. Kwa sasa zitabaki tu kuwa ni tetesi kwa kuwa dirisha la usajili bado halijafunguliwa na inawezekana Simba na Ndemla wakafanya mazungumzo na akakubali kisha kwenda timu yoyote kwa mkopo akitokea Msimbazi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.